Mmetazama video kama mlivyosema, mwalimu amekuwa akiwaonyesha wachezaji, najua naye pia umepata nafasi, wewe ni mtu wa mpira. Wachezaji gani ambao haswa ukitazama hivi unasema hawa ni kama wapinzani wakitazama kwenye video za Yanga, najua nao pia wanasema Maxi, Azizi, Pacome, automatically watakuwa wanawatazama. Nimeona kuna jina la Samake kwenye kikosi cha Belouizdad. Hebu niambie Samake labda na wengine wachezaji gani ambao ni hatari?
Moja katika nukuu ambayo Jose Mourinho aliwahi kuisema, anasema mechi haianzi muda ambako mwamuzi anapiga filimbi. Mechi inaanza kuanzia ratiba inavyopangwa. Kwa hiyo hawa Belouizdad tupo kwao, na Azam TV ni chombo kikubwa barani Afrika sasa hivi. Detail yote tutakayoiongea kuhusu mpinzani wao wataichukua na kuiweka kwenye taarifa zao. Kwa hiyo naweza nikazungumza tumeangalia mchezaji fulani kwa hivi na hivi, kesho akaamua kutokumpanga. Bwana, au tumemuona kuna winga anasumbua, kesho akuletea winga mwingine, mkawa mmefrustrate wachezaji wetu. Kwa hiyo hii mipango na hizi detail za tulichoangalia na tulichokiona inabakia kuwa ya ndani, kwa sababu ni detail ambazo zinakwenda kutusaidia sasa mnapokwenda kucheza na mpinzani. Obviously kila timu itakuwa na star wake, lakini hawa makocha wakubwa wakiwa wanafuatilia hizi interview, wakiona mna focus zaidi kuzungumzia kitu fulani, wanajua okay, hawa kumbe wapo kwenye plan hii. Kwa hiyo pengine wanajua tutacheza bana mfumo huu. Wakitwist kidogo tu mnao kwenye wakati mgumu, maana kuanza kuzoea tena plan nyingine waliokuja nayo. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa kufanya kile ambacho tumekipitia kwa Belouizdad kwa michezo yao, tumeongeza na kile ambacho tuko nacho na tunaamini kitakwenda kutusaidia siku ya kesho inshallah.
Bado ni kauli mbiu ya kivumbi na jasho ama watu wanaenda na nini?
Msimu huu tunakuja tofauti kidogo. Msimu huu unakuja tofauti kabisa kwa sababu hatutaki kuzoeleka, hata kwenye hamasa hatutaki kurudi vile vile. Msimu huu tunataka tuje na vitu tofauti tofauti, lakini tunaamini tutavifanya zaidi kwenye mchezo wetu wa nyumbani dhidi ya Al Ahly. Kwa huku ugenini hatutaki kuwa na vitu vingi, ndio maana tumechukua hoteli kama hii ya kifahari hapa ambako tunaamini sasa hivi umeona kama ukiingia, unajua hiyo hoteli tulifika kwenye finali tukafanyua fujo hapa siku ile usiku kwenda kwenye mechi, lakini this time around ukipiga kwenye hii njia utaona kuna ulinzi mkali wa maaskari umewekwa kwenye njia ya kuingilia tu, kwenye kila njia. Maana yake ni kwamba wakati tunafanya booking tena hapa tulieleza concern yetu na wamiliki wa hoteli wakajitahidi sasa kuimarisha ulinzi. Kwa hiyo tunaamini tumefikia mahala pazuri, na hii ni nguvu ya wanachama na mashabiki wetu kwenye kulipa ada zao za wanachama, kununua bidhaa za club, club inapata fedha na timu inakuwa na maandalizi yenye hadhi ya juu ya kuelekea kwenye mchezo mkubwa kama huo Belouizdad. Kwa hiyo tuko vizuri ndugu yangu, na inshallah tukiamka salama tutakuwa na matokeo mazuri siku ya kesho.
Asante sana Ally.
Shukrani sana.
Haya, huyo ni meneja wa habari na mawasiliano Ally Shabani Kamwe ambaye tumepata nafasi ya kuzungumza naye na amefunguka mambo mengi sana kuanzia kwenye uzinduzi wa jezi, hali ya kikosi mpaka kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Mussa Kawambwa, Algiers, Algeria. Watu wameshaona jezi sasa Ally, nadhani kubwa wanataka kufahamu kikosi kwa ujumla kipoje, hali ya kikosi, wachezaji, mazoezi ambayo tayari mmeshafanya, mpo tayari kwa ajili ya vita?
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, kikosi chetu chote sasa kiko hapa Algeria. Unajua tumepata changamoto ya kusafiri kwa makundi tofauti tofauti, kwa maana makundi mawili kwa sababu ya kalenda ya michuano ya FIFA World Cup Qualifier. Kwa hiyo ikalazimu kusafiri na kundi la kwanza wachezaji ambao hawakuitwa kwa majukumu yao ya timu ya taifa, alafu kuna kundi la pili ambao wachezaji hao walikuwa wanawakilisha kwenye mataifa yao, wale ambao walikuwa wanawakilisha timu ya taifa ya Tanzania, players wetu ambao waliitwa, kuna Djigui Diarra aliyekuwa Mali, Stephane Aziz Ki aliyekuwa Burkina Faso, Khalid Aucho aliyekuwa Uganda. Wote hawa sasa hapa ninapozungumza tayari wapo ndani ya kempu yetu. Kusafiri kwa makundi mawili kukafanya pia kuwa na session tofauti za mazoezi. Na baada ya safari, unajua kutoka Tanzania kuja Algeria ni safari ndefu kidogo. Mbali, yes. Kwa hiyo tumetumia shirika la ndege la Uturuki, tumetoka Dar es Salaam usiku ile, tumekuja mpaka Uturuki, tukapumzika kwa masaa mawili, na sio kupumzika kulala, ni kukaa airport. Kutoka airport tukatumia masaa 4 mpaka 5 kufika hapa Algeria. Kwa hiyo tulifika hapa tayari ni jioni, siku ya Jumanne. Baada ya pale kukawa kuna session ya kwanza ya recovery. Baada ya safari ndefu lazima wachezaji miili yao ifanyiwe recovery, wakafanya recovery, wakaenda kupumzika. Asubuhi Siku ya jana wakafanya mazoezi wale ambao so gym, ikawa na session ya gym kwa wale ambao walisafiri kwenye kundi la kwanza. Wakati huo huo kundi la pili likawa limeshaingia hapa.
Ambalo ilikuwa ni wachezaji waliocheza Taifa Stars na Morocco pia ile.
Timu za taifa sasa baada ya mechi kuisha, yes, na Morocco, baada ya zile mechi kuisha, walivyoingia na wao wakapewa session yao ya recovery, wakaenda kufanya recovery na wao pia wakawa na session ya gym.
Yes.
Lengo ni mwalimu kuhakikisha before hajakwenda kwenye pitch tuwe na fitness level inayofanana. Sio tunakwenda kwenye pitch hawa wana mchoko wa safari, hawa wako hivyo. Kwa hakikisha kwanza kunakuwa na recovery session na gym session tofauti tofauti kwa makundi haya mawili. Lakini katikati yayo kwa kuna video session. Mpira umeendelea sasa hivi na Young Africans tumewekeza sana kwenye teknolojia. Kwa kuna video session, kwa hiyo hiyo ni training nyingine ambayo wachezaji walikuwa wanakaa wanasoma kuhusu wapinzani, lakini pia wanafanya nafasi ya kupreview strength yao na wapi ambako pana madhaifu yalionekana kwenye mechi iliyopita. Kwa tunaamini kwenye hizi session ambazo zimefanyika za gym, recovery na video session, leo tukienda kwenye pitch kwa maana ya mazoezi yetu sasa ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa CR Belouizdad, tutakuwa tumekamilika 100% na tutakuwa tuko tayari kwenda kuwapa furaha wa Tanzania.
Mpinzani amecheza michezo miwili Ali hivi karibuni na ameshinda yote. Lakini Yanga mechi yake ya mwisho alicheza dhidi ya Wagosi wa Kaya. Nazungumza mechi ya kiushindani. Unadhani wana ile slight advantage kuelekea kwenye mechi hii? Yaani wana advantage kwa kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huu, kwa sababu wamecheza mechi za ushindani mbili hivi karibuni, Yanga amefanya tu mazoezi.
No, mi nachotaka kukiamini ni programu ya mwalimu kwenye mpango kazi wa mechi ndio itakuja kutugea mafanikio makubwa kwenye pitch. Fitness level, sidhani kama kuna Mtanzania ana mashaka na utimamu wa kimwili wa wachezaji wa Young Africans. Katikati hapa kuna kitu kinaitwa fatigue kwa maana ya safari. Tukimeweza kukitoa hichi kwa hizi session za recovery na gym, tukishakiondoa hiki, players wetu wakarudi kwenye level yao ya utimamu wa mwili. Sasa kinachobakia pale ni mpango wa mechi ambao mwalimu atakuja nao. Na ndio maana mwalimu amekuwa akifanya session nyingi za video toka tumefika. Pata time anatumia lisali moja masaa mawili kufanya session za video kwa sababu program yote kwa kiasi kikubwa aliifanya akiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa anakuja kwenye kufinal zile detail za mwisho kwamba okay, sasa tunakwenda kwenye mchezo, mbinu zetu zitakuwaje? Hapa hatuendi kufundishana mpira, tunakwenda kufundisha mbinu za kwenda kuchukua matokeo kwenye mchezo huu. Sasa ndio kazi ambayo Gamondi alikuwa anaifanya hapa. Kwa hiyo mimi niwatoe mashaka kabisa mashabiki wa Young Africans wa Tanzania ambao wanajua Young Africans inawakilisha taifa letu huku Algeria. Mchezo utakuwa mzuri sana, hatutaingia kinyonge. Na sisi kocha ametuambia straight kabisa plani yake ni ya kwenda kutafuta alama tatu. Unapozungumzia kwenda robo finali ya Champions League, hauzungumzii kwenda robo finali kwa kupiga pointi za anado. Lazima upige hesabu za kumaliza kuwa kinara kwanza kwenye kundi lako, na huwezi kuwa kinara kama hauna strength au sema ule uwezo wa kushinda ugenini. Kwa mwalimu mpango wake kazi ametuambia ni kushinda, ikikosekana sana basi tupate alama moja, ila kufungwa sio mpango wa mwalimu kaja nao hapa Algeria. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, hali kikosi iko sawa, sessions zimefanyia kitaalamu kabisa na tuko tayari sasa kuelekea kwenye mchezo.
Naam, ikiwa ni siku moja tu baada ya uzinduzi wa jezi za Young Africans kuelekea kwenye hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa msimu wa 23-24, uzinduzi uliofanyika usiku wa kuamkia leo, na Watanzania wameona, dunia imeona jezi za aina gani ambazo zimezinduliwa, ikiwa ni jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na ile third kit. Naungana hapa na Ally Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, ambaye yeye tayari ameshatinga uzi wake hapa, na huu ni uzi wa ugenini ama unaweza kusema uzi wa away. Atatuambia mengi sana kwenye uzinduzi ule, nini ambacho kilitokea mpaka kufikia leo, lakini kesho pia watavaa uzi gani tutafahamu hapa hapa. Na moja kwa moja niungane na Ali Shabani Kamwe. Kaka, umependeza.
Ah, shukrani sana ndugu yangu.
Ingekuwa inanitosha hii ningekwambia uniachie.
Basi tusubiri inshallah kwa sababu tumetangaza tarehe 30 ndio jezi hizi zitaanza rasmi kuingia mtaani. Kwa hiyo zikiingia tu mtaani inshallah tutakutafutia size yako sababu ni mtoko wa taifa. Kwa hiyo inabidi na upendeze ndugu yangu.
Sawa. Ali, mmetua katika jiji la Algiers, lakini mmetua kwa kishindo sana Kwa sababu mmetua tu na mmefanya uzinduzi wa jezi. Safari hii ukiangalia uzinduzi huu ukilinganisha na ule wa msimu uliopita, mapokeo yakoje?
Mapokeo unaweza ukasema yana tofautiana kulingana na standard ambazo tunakuwa tunaziseti Young Africans. Sisi mara zote kwenye matukio yetu tunajitahidi kuongeza baa moja ya ubora kwenye tukio lililopita na tukio linalofuata. Msimu huu tumekuwa na aina tofauti kidogo ya uzinduzi. Misimu ya nyuma tulikuwa tunafanya event na kwenda kwenye ukumbi labda hivi watu wananyuka suti, tunakuja kuintroduce jezi. Lakini safari hii tukapata idea tofauti, na nichukue fursa hii kipekee kabisa kuishukuru sana serikali ya Zanzibar kwa ushirikiano ambao umetupatia, kwa sababu uzinduzi huu kama unavyoona tumeenda kufanyia ile video ya kwanza, tumeenda kuifanyia visiwani Zanzibar, na tumetumia wale skydive ambao tuliwapata kwa ushirikiano mzuri wa serikali ya Zanzibar, na lengo kubwa la Young Africans chini ya uongozi wetu wa rais wetu Engineer Hersi Said ni kuhakikisha hatuishii tu Yanga kuwa kwenye football, bali pia tunaingia kwenye sekta nyingine ambazo zina support pia mchezo wetu. Na utalii na football ni vitu vinavyofuatana kwa karibu. Kwa hiyo
Naona kuna jezi imeandikwa Royal Tour au ni zote?
yes, ni jezi yetu ya third kit, ile jezi ya tatu ndio jezi ambayo maalum tumeitumia kwa ajili ya kutangaza utalii, lakini pia kusupport juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye project yake ya Royal Tour. Kwa hiyo kila ambayo ilitokea kwenye Royal Tour lipo kwenye ile jezi na vivutio mbalimbali vya utalii. Sasa kwa uzinduzi ambao nilikuwa nakuelezea, kwa hiyo tukajaribu kuzungumza na serikali ya Zanzibar na yenyewe ikatupa ushirikiano vizuri. Shukrani pia kwa ZRA, ZIPA, hadi mataasisi ambayo pia alituonyesha support kubwa ili jambo likaenda kutimia. Kwa hiyo mapokezi yake, kwa sababu ni kitu cha kipekee, yamekuwa tofauti kidogo. Watu wamepokea vizuri sana, wametupongeza kwa ubunifu, wamempongeza sana Sheria Ngoyi kwa kuumiza kichwa kuja na jezi ambazo ni kali kuliko zilizopita. Unajua kazi ya ubunifu na wakati mwingine unapofika kwenye ubora watu wanasema hapa hawezi kwenda juu zaidi, lakini Sheria anaonyesha kwamba ni mtu ambaye anaweza kuvunja rekodi zake mwenyewe kila msimu. Kwa hiyo tunakuwa na ubunifu mzuri, jezi imetoka nzuri, nafikiri unaweza ukaona material yake ni nzuri. Pia concept ambayo ameiweka kwenye jezi ya nyumbani, jezi hii ya away ni concept ambayo ni superb, hiyo concept yake, na watu wamefurahia kweli kweli.
Labda watu wataka kufahamu mtavaa jezi gani, kwa sababu mpo ugenini, mtavaa jezi ya kijani, inategemea na Belouizdad na watavaa jezi gani. Mtavaa hii ambayo umeivaa sasa hivi ama itakuwa ni ile dark blue?
Basi tuna kikao cha mechi, pre-match meeting mchana wa leo, na naamini kutokea pale ndio atakwenda kuamuliwa. Mimi sitaki kusemea kwa sababu najua kwenye pre-match meeting yanatokea mambo mengi yanazungumzwa. Mnaweza mkubaliana kama nitavaa jezi yangu ya away, pakatokea shida labda goalkeeper huku iko hivi, iko hivi, mara ballboy wana jezi hii na hizi. Kwa hiyo itakapoamuliwa pale, kwa sababu Azam TV mmekita kambi hapa Algeria, tutawajuza pia Watanzania, tutawajuza pia watazamaji wenu Young Africans inakwenda kuvaa jezi ipi kwenye mchezo wa kesho. Na itakuwa ndio jezi ya kwanza kuzinduliwa kwenye mchezo huo dhidi ya Belouizdad.
Mara nyingi mkizindua jezi hali jezi inayokuwa pendwa sana ni hii nyeusi wanaosema ama dark blue. Kwa misimu kama mitatu hivi mfululizo imekuwa inaongoza, lakini nimepitia comments za mtandaoni, hii jezi ulioivaa imepokelewa kwa mapokeo makubwa sana.
Hii jezi ya away. Yes, maoni yamekuwa tofauti tofauti kwa sababu wako watu wameipenda jezi ya kijani, wako watu wameipenda ile jezi ya blue, navy blue, na wako watu pia wameipenda hii jezi ya nafikiri hii imekuwa kitu kilichofurahisha watu kwa sababu kwa misimu ya hivi karibuni ukifuatilia tumekuwa hatufanyi vizuri kwenye jezi njano.
Ya njano.
Kwa hiyo watu wakasema namna gani unavyozichanganya rangi nyeusi na njano kama lakini safari hii ubunifu ambao umekuja, namna ambavyo rangi zimechanganywa, lakini pia idea, theme ya hii jezi inavutia kwa sababu hapa kwenye logo yetu Young Africans unapoweza kuiona, Sheria Ngoyi amejaribu kuionyesha dunia kwamba Young Africans imetapakaa duniani kote na imetapakaa kwa watu tofauti tofauti kuisema Yanga kwa lugha zao.
Ndio.
Hapa ndipo logo yetu imeanzia, inakuja Young Africans, kuna Kichina hapa, kuna Korea, Yanga Africanese, sijui kinini hichi sijui, kuna vijana wa Afrika iko hapa, kuna Kifaransa kiko hapa.
Ah. Oh. Ndio.
Kwa hiyo ukipita hii jezi unagundua kuna lugha Tofauti tofauti duniani ambazo zimetamka neno Young Africans.
Hiyo ya Kichina vipi? Huwezi kusomea?
Hii imeandikwa Kichina, lakini maana yake ni Yanga. Maana yake ni Yanga. Kwa hiyo amejaribu kuweka ubunifu ambao hakuna aliyekuwa anafikiria. Namna gani klabu yetu imetoka hapa na imesambaa sasa duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona lugha ni nyingi kweli kweli kwenye hii jezi. Kwa hiyo tunaamini jezi hii akiiona Mchina anaweza kutambua kwamba hawa ni Young Africans, akiiona Mkorea, akiona Mfaransa, miyote katika taifa lolote atapenda kuivaa jezi hii kwa sababu itamtambulisha kwa urahisi ni jezi ya timu gani. Kwa hiyo hapa watu wanasema Sheria Ngoyi alituliza kichwa zaidi kwa sababu ya hizo factors za misimu iliyopita, lakini pia namna ambavyo inaonekanaga ngumu kumix black na yellow, kufanya jezi ikavutia kwenye black na yellow. Sababu bwana amefanya superb.
Kuna wimbo mmoja unasema black and yellow, black and yellow, ndio kitu ambacho kimetokea hapa katika jezi ya Yanga. Huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ambaye tupo naye hapa Algiers, ikiwa ni maandalizi pia kuelekea kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Jezi tayari zimezinduliwa, lakini kama alivyosema tutakuja kufahamu ni jezi aina gani ambayo watavaa kesho kwenye mchezo ambao utakuwa majira ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini saa 2 kwa hapa Algiers.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.